Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes bwana, karibu tena wewe mpenzi mtazamaji wa Spoti Leo, ikiwa ni time nyingine nzuri tumeweza kupatana hapa ndani ya Spoti Leo. Shukran sana kwa ambaye umeshakwisha subscribe channel hii, na kama ndo mara yako ya kwanza una join na sisi, basi cha kufanya tu ni wewe kuhakikisha unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, unabofya kalama cha kengele, unakuwa umejoin na sisi kiroho safi kabisa. Na moja kwa moja turindime viwanjani kutazama taarifa ambayo inahusiana na klabu ya Young Africans, ambapo unaambiwa Yanga yaja na mifumo mitatu ya kazi. Taarifa kamili zinaeleza ya kwamba kocha mkuu wa Yanga Mserbia Zlatko Krmpotić amepata dawa ya timu jeuri baada ya kuongeza mifumo miwili ya uchezaji ili kuhakikisha anapata ushindi katika michezo yao inayofuata ya ligi kuu bara. Hiyo ni baada ya kupata ushindi wao wa kwanza kwa mbinde katika mchezo wao wa pili wa ligi uliopigwa Jumapili iliyopita kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo ulimalizika kwa Yanga kuifunga Mbeya City bao 1-0, goli lilofungwa na Mgana, hapa namzungumzia Lamine Moro, kunako dakika ya 87 ya mchezo. Kocha huyo awali alianza kibarua cha kuinua kikosi hicho akitumia mfumo wa 4-4-2 kabla ya kuongeza miwili, ambapo aliweza kutumia mfumo wa 4-5-1 na baadaye kuongeza mfumo wa 4-3-3 akiwatumia washambuliaji watatu katika kutafuta ushindi wa kwanza. Mserbia huyo katika dakika ya 60 za mchezo ndiyo alionekana kubadili mfumo kwa kumuingiza Mwangola, panamzungumzia Carlos Fernandez ambaye alionekana kubadili mchezo na baadaye kuwaingiza washambuliaji wawili kwa mpigo, panamzungumzia Yacouba Songne pamoja na Ditram Nchimbi. Kuingia kwa Yacouba na Nchimbi kulibadili mfumo kutoka 4-4-2 na kuwa 4-3-3 akiwatumia washambuliaji watatu waliocheza pamoja na Mgana Michael Sarpong na kuongeza mashambulizi kwenye goli la Mbeya City na kufanikiwa kupata ushindi huo. Katika kipindi cha kwanza kocha huyo alionekana kuwatumia viungo wengi kwa kutumia mfumo wa 4-5-1 akitumia mshambuliaji mmoja pekee ambaye ni Sarpong, huku viungo wakiwa ni Haruna Niyonzima, Faisal Mfeitoto, Mukoko Tonombe pamoja na Deus Kaseke, bila kumsahau Tuisila Kisinda. Kocha huyo mara baada ya kubadili mfumo huo kwa kumwingiza Carlos kuliweza kulimzuia Sarpong kufuata mpira nyuma na badala yake muda wote kuonekana katika eneo la goli la wapinzani kwa ajili ya kutafuta bao. Mara baada ya mchezo huo kumalizika, Krmpotić alisema kuwa nilibadili mfumo hiyo ya uchezaji kwa kuweza kuchezesha 4-3-3 kwa maana ya kuwachezesha washambuliaji watatu kwa ajili ya kuongeza mashambulizi kwenye goli la wapinzani baada ya kuwaona Mbeya City wakikaa nyuma golini kwao. Mfumo huu ulitupa matokeo mazuri ya ushindi huo wa bao moja. Ushindi waliopata Yanga kwa bao 1-0 uliweza kuongezea pointi 3 kibindoni na kuweza kujikusanyia jumla ya pointi 4. Kumbuka mchezo wa kwanza uliweza kumalizika kwa sare ya kufungana goli 1-1, na mchezo wa pili ni ule ambao walipiga na Mbeya City, mchezo ambao uliweza kumalizika kwa goli 1-0 na kufanya Yanga kuweza kujikusanyia jumla ya pointi 4 hadi sasa ndani ya ligi kuu bara. Ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii uliotoka kusikia? Cha kufanya tu ni wewe kuhakikisha unaniachia komenti yako kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Pia nitoe shukrani zangu za dhati kwamba siri fulani hivi umeweza kuchukua time yako na kuhakikisha unanisikiliza. Kumbuka unaweza kushare story zetu kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki, ukiwaambia hii ndio sehemu pekee ambayo tunawapa kile kilicho bora kwa kuweza kuwasogezea zile story zote za kimichezo, kitaifa, kimataifa, burudani, bila kusahau matukio mbalimbali yanayojiri kila kona ya viwanja. Kwa sasa hivi ni kuage tu nikwambie bye bye.